Yes, mwananchi, kikosi cha Young Africa tayari kipo tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC, na haya ni mazoezi ambayo yamefanyika katika viwanja vya Mkwakwani Tanga vilivyojengwa na TFF, kwa maana ya viwanja vya mazoezi, timu zitakapofika ziweze kupata wapi pa kupasha moto misuli na kujiweka sawa kabla ya michezo rasmi. Na sasa Young Africa wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC, na haya ndiyo mazoezi ambayo leo yamefanyika jijini Tanga chini ya Miguel Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Young Africa, na kuweza kuandaa full squad ambayo itakwenda kuikabili Azam ya kina Zanzibar Finest, Akaminko, Prince Dube, Abdul Suleiman Sopu ambao wana kinyongo ndani yao, kwa maana wanataka kulipa kisasi kwa wachezaji, kwa benchi la ufundi, lakini pia kwa klabu ya Young Africa. Kubwa zaidi, mashabiki wa Young Africa hawataki pia kuona hiki kikitokea kwenye timu yao. Wanachokitaka ni Young Africa waendelee kushinda mbele ya Azam. Hakika wanaweza wakashinda kwa mazoezi ambayo wameandaa kwa mbinu za kocha mpya Miguel Gamondi, huenda matokeo yakawa chanya kwao. Na haya ni mazoezi ya mwisho yaliyofanyika Tanga. Wewe kama mwanachama, mshabiki, mpenzi wa klabu ya Young Africa, popote pale ulipo, endelea kupiga dua kuwaombea heri, afya njema, kesho waamke wakiwa salama kabisa kwa ajili ya mchezo majira ya saa 1 jioni katika uwanja wa Mkwakwani Tanga, ili kwamba waweze wakakupatia ile furaha ambayo unatamani kuipata kutoka kwa full squad ya Young Africa kwa msimu wa 2022, 2023, 2024. Ikiwa hiki ndicho kikosi ambacho kitatembea na maono ya Young Africa, mapenzi wanachama wa klabu ya Young Africa wamewakabidhi malengo, kila kitu wachezaji wao ambao wana dream kubwa kuhakikisha wanatimiza ndoto za Dar es Salaam Young Africa.